Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekabidhi kwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mashine 5,000 za kielektroniki za kuandikishia kumbukumbu za wananchi, yani BVR, kwa ajili ya kuboresha na kuongeza kasi ya mamlaka hiyo katika utoaji vitambulisho vya taifa. Makabidhiano ya vifaa hivyo yamefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa idara ya daftari la kudumu la wapiga kura wa NEC Amos Madaha amesema serikali imetoa vifaa hivyo kwa NIDA ikiwa ni mpango wake wa kubana matumizi, huku meneja wa mfumo wa mipango na matengenezo wa NIDA Mohamed Mashaka akisema kwamba msaada huo umekuja kwa wakati mwafaka.
Taifa ya Uchaguzi itafanya makabidhiano ya BVR kit 5,000 kwenda kwa ndugu zetu taasisi NIDA kwa ajili ya kusaidia zoezi la uandikishaji wa raia kwa maana vitambulisho vya taifa. Makabidhiano haya ni maelekezo ya serikali kwamba baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana NEC kukamilisha zoezi la uboreshaji, tulikuwa tumeelekezwa kwamba sababu hela iliyotumika ni ya serikali na hizi mashine zinazoenda kutumika na wenzetu almost zitafanya kazi sawa na ile tuliyokwisha ifanya sisi. Kwa hiyo serikali iliona ili kubana matumizi, tutakapokuwa tumemaliza kufanya shughuli za uboreshaji za tume, basi tunapaswa kuwapa wenzetu NIDA BVR 5,000 kwa ajili waweze kwenda kuanzisha zoezi lao la vitambulisho vya taifa.
Tulivyo navyo ni 1503, na hizi tunazozichukua tunavichukua hizi bili ya kuongezea nguvu ili tuweze kukava wigo mkubwa. Kwa hiyo hilo tu lifahamike vizuri, kwa sababu isijulikane labda kwamba labda vile vilifeli au yani tunaongezea nguvu, kwa hiyo tutakuwa na vifaa zaidi ya 6,000 ambavyo vitatusaidia ku. Sasa huo utaratibu wa kiserikali utafanyika baadaye.
Huyo wa mfumo wa mipango na matengenezo wa NIDA amesema NIDA itatangaza utaratibu wa kuandikisha wananchi kwa ajili ya kupatiwa vitambulisho vya taifa.